Na shirikisho la wanawake wanasheria FIDA humu nchini limetoa wito kwa asasi za kiusalama kushughulikia kwa haraka visa vya mauaji ya wanawake humu nchini. Kulingana na FIDA, tangu mwezi Januari mwaka huu wanawake 30 wamefariki kutokana na dhulma kutoka kwa wapenzi wao, ila visa hivyo havijashughulikiwa ipasavyo. Sasa shirikisho hilo linamtaka Rais William Ruto kutangaza dhulma dhidi ya wanawake kuwa janga la kitaifa.
Mwanzoni mwa mwaka huu wanaharakati wanawake waliandamana kupinga ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake nchini. Miezi michache baadaye, huenda taswira hiyo ikashuhudiwa tena, kwani shirikisho la FIDA nchini limezua wasiwasi tena kuhusiana na ongezeko la mauaji ya aina hiyo.
The media has reported and highlighted the murders of at least 6 women whose bodies were dumped in Kware, Embakasi, shocking the entire country as well as the world. The main suspect in these horrific murders, Collins Jumaisi, escaped from Gigiri police station, and to date, his whereabouts are unknown.
Yesterday, the country woke up to the utter shock of the media reports that the body of Yvonne Jirangwa, a 23-year-old trainee Catholic nun, was found in a sewer pit within Rongo Parish Convent.
Shirikisho la FIDA na baadhi ya wanaharakati wamezishtumu asasi za kiusalama kwa kuzembea katika kufanya uchunguzi zaidi.
In 2024, so far FIDA Kenya is aware of at least 30 cases of women who have died in the hands of intimate partners as a result of domestic violence and femicide. These cases have been reported to the National Police Service, but unfortunately, the pace of investigations is excruciatingly slow.
Na katika juhudi zao za kutaka hatua za dharura kuchukuliwa, shirikisho la FIDA limetoa mwongozo wa hatua zinazofaa kutekelezwa, ikiwa ni pamoja na marekebisho ya sheria ili kuzifanya kesi za mauaji ya wanawake kuwa uhalifu wa kibinafsi.
The president should officially declare femicide a national crisis and a disaster. The Directorate of Criminal Investigations, DCI, and the Office of the Director of Public Prosecutions, that is the ODPP, must provide a detailed public update on the status of investigations and prosecutions of all suspects tied to these femicide cases.
Huku shirikisho hilo likiendelea kutoa hamasisho, limeitaka serikali kuongeza juhudi zake za kukabiliana na visa hivyo.
Should there be no action within the next 30 days, we will consider other options, including mobilizing a nationwide picketing of women to demand our right to safety and justice. We cannot allow femicide to become a normalized part of our society. Enough is enough.
Kamchemenza, Darubini.